Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Leo tunaingia kwenye kitabu Tahara, chuo cha Tahara, yani kitabu ahkami tahara katika sherehe, kitabu cha hukumu ya tahara. Alkitabu lughatan masdarun bimaana aldhammi waljam'i. Kitabu hichi katika lugha ya Kiarabu hii ni masdari na bimaana aldhammi, kwa maana kwamba ni kukusanya, waljam'i yote atutafsiri kwa maana kukusanya. Tayib. Wastilahan, na katika mpatano wa watu wa fiqhi, ismu katika watu wa na mpatano wa watu wa lugha, anasema ismun lijinsi min alahkam, au watu wa fiqhi, mpatano watu wa fiqhi kwamba anasema ni jina lijinsi la jinsi min alahkam, inatokana na hukumu, jinsi ambayo inatokana na hukumu. Naam. Tayib. Alafu akasema ama albab, ama mlango, fasmun ni jina linawin mimma dakhala tahta dhalika jinsi. Mlango ni jina la sampuli, sampuli yenyewe katika jambo ambalo dakhala tahta dhalika jinsi, imeingia ndani ya ile jinsi. Hii babu imo ndani ya ile jinsi, mlango huu umo ndani ya kitabu, maana yake. Wataharatu, na tahara bifathi tai, kwa tai iliyokuwa na fatha. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu, nini maana tahara? An-nadhafatu, maana yake ni usafi. Tupa, maana yake ni usafi. Wa amma shar'an, ama katika sheria, fafiha tafasiru kathiratun. Wa amma shar'an, ama hii tahara, hii neno lile tahara, sawa. Katika lugha anasema ni usafi. Je, katika sheria? Katika sheria fafiha, ndani ya neno hili la tahara, tafasiru, kuna tafsiri kathiratun, zilizokuwa nyingi. Minha, katika hizo tafsiri, qauluhum, neno lao, fi'lun. Tahara katika sheria ni kitu gani? Fi'lu ma, ni kitendo ambacho tustabahu bihi salah, utakiwa kuhalalishwa kwa kitendo kama hicho swala, utakiwa kuhalalishwa kwa kitendo kama hicho swala, yaani kukitawadha ndio umejihalalishia uweze kuswali, ndio maana yake. Ay min wudu'in wa ghuslin wa tayammumin wa izalati najasatin, kitendo ambacho kinatokana ima kutawadha au kuoga au kutayamam au kuondosha najisi, na kila moja katika hivyo vitakuja na mlango wake. Naam.
Ama tuharatu bidhammi, ama hili neno la tahara ukilitamka kwa dhamma katika hii te ukasema at-tuharatu, sawa. Ama tuharatu bidhammi, ama ukitamka at-tuharatu kwa dhamma ile kwenye te, fasmun li baqiyati al-ma, ni jina ya kwa yale maji yaliyobakia yale ndio at-tuhara. Yale maji mtu alichukua ajili ya kutaharishia yale kwa ajili ya kuoga au kutawadha, yaliyobakia yale inaitwa at-tuhara, sawa. Na yale chombo kile chenye maji ya kutawadha kinaitwa alwadhui, kwa fata yenyewe, fata yenyewe wao yenye fata alwadhui, yote ni lugha hiyo. Naam. Imebaki tai kutoa kasri sasa. At-tahara, at-tahara tushajua ni nadhafa katika lugha na katika sheria anasema tafsiri nyingi. Miongoni mwa hizo ni fi'lu ma tustabahu bihi salah. Je, at-tahara kasema fasmun libaqiyatil ma, jina la kubakia kwa yale maji inaitwa at-tahara. Je, at-tahara kwa kasri, at-tahara fasmun lima yudafu ila al-ma'i min sidrin wa nahwihi, ni jina ambalo hutegemezwa kwenye maji kutokana na sidrin, kama majani ya mkunazi, ma'u sidrin, maji ya mkunazi. Tahara si tahara, tahara lakini hafai kujitaharishia kitu kingine, sawa. Anaweza kaogea tu mtu hivi kwa njia unadhifu, au akanywa safi maji ya mkunazi. Tayeb. Kisha kaingia shekhe kusema anwaul miyahi, sampuli za maji. Anwaul miyahi, sampuli za maji. Walamma kana almau alatan litahara, ilipokuwa haya maji haya, mfahamu kwamba ni chombo cha tahara. Lamma kana almau, zama ilipokuwa haya maji alatan litahara, ni chombo cha tahara, lakini takiwa mtu kujitaharisha nayo yale maji. Istatrada almusannifu lianwa'i almiyahi, istatrada almusannifu, istatrada mtu ni intiqalu min mawdu'in la mawdu'in akhar, kutoka katika maudhui fulani mtu akarukia maudhui mengine, ndio maana yake katika lugha. Na humu Sheikh Bajuri anasema qawlu istatrada almusannifu jawabu lima, hii ni jawabu ya lima. Wal istitradu, nini maana istitradu? Dhikru shay'i, kutaja kitu fi ghairi mahallihi, si pahala pake, lakini limunasabati kama huna, lakini munasaba ilipokuwa anazungumza tahara, maji ni sehemu ya mtu kujitoharishia, sio kayataja maji, ingawa si sehemu yake kutaja bado. Tupo bwana akizungumza vitu wakati mwingine naweza kuona anazungumza nini shekhe huyu, ndio fiqh, ndio maana ya fiqh. Alfiqh maana yake nini? Alfahamu, kufahamu. Kwa hivyo anaingia ndani kufahamu mtu ili apate kufahamu kuzuri. Basi istatrada almusannifu lianwa'i almiyah, basi ametoka kwenye maudhui akaingia kwenye maudhui mengine kutaja sampuli za maji. Faqala, akasema mtunzi rahmatullah alayhi, almiyahu, maji. Nakumbuka ilipokuwa nasoma kitabu hicho kwa Sheikh Shabani Zaharani, mwanafunzi wa Sheikh Semani Al-Alawi rahmatullah alayhi, alimfasiria almiyahu, anasema mamaji, kanifasiria hivyo. Alafu kwa cheka anwaul miyah, ananiambia anwaul miyah, sampuli za Nini za mamaji, akasema almiyahu allati yajuzu tathiru biha sabu, mamaji ambayo inajuzu kujitaharishia kwa maji kama hayo, sab'un, saba. Sasa sijui mwenyewe kwa anacheka, sijui kapokea kutoka kwa masheikh wamesema hivyo, lakini kanifasiria hivyo. Haya basi, almiyahu, maji, allati ambayo yajuzu, inajuzu, inafaa, atathiru biha, kujitaharishia au kujitaharishia maji kama hayo, sab'un, maji ya aina saba. Kuna nuskha nyingine imeandikwa sab'atun, nyingine sab'un, sawa eh? Tunasema nyingine sab'atun aliposema Sheikh Bajuri. Tayib, ma'u samai, maji yanatoka juu mbinguni, maji ya mawinguni. Kwa hivyo alipokuwa amesema yajuzu, mafumu yake la yajuzu tathiru min almaiati, yajuzu kujitaharishia kwa soko ya maji, min almaiati, katika vitu vya maji maji. Mtu akakamata mafuta akitaharisha kwa mafuta, si tahara, haifai. Au maziwa au asali au chochote kile cha maji maji, japo kwamba iko tahara, sawa. Ma'u samai, maji ya mbinguni, ya mawinguni, ay annazilu minha, yenye kushuka juu kutoka mawinguni. Alafu ndani ya sherehe, ndani hasha kataja faida ya Sheikh Bajuri, anasema tambihun afdalu miyahi ma nabaa min baini aswabihi sallallahu alaihi wasallam, maji yalikuwa bora ni yale yaliyochimbuka kwenye vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya ni Zamzam yetu bora bora haya,
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim
fahamu yale maji yaliyotoka kwenye vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
alayhi ya Rasulullah.
Thumma ma'u zamzama, kisha maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yana hadithi, ma'u zamzama lima shuriba la, ma'u zamzama shifau suqmin wa ta'amu tu'min. Ndio yeye mwenyewe hakaa akajisifu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maji yake ulama yaliotoka kwenye maji yaliyotoka kwenye vidole vyake ni bora kuliko maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yanatoka peponi, ndio maji ya Zamzam yanatoka peponi. Hiyo pepo imetengenezwa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafahamu? Ikiwa mtu atataka, ikiwa hataki basi tena huna kumfahamisha. Ile pepo sasa imeumbwa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atujalie Mwenyezi Mungu katika watu hao. Alafu maji yale watu sio kama maji labda alikuwa kubabesha tu, walikata watu kiu, wakatawadha, si mmoja, jeshi la watu, watu wengi wakunywa maji, watu wakunywa maji wakata kiu na wakatawadha, wengine wakatoa na viroba wakachukua nyumbani, baraka shirki, wapeleka nyumbani shirki, toka wakati wa Mtume watu kufanya shirki. Fahamu? Basi akasema thumma maul kauthari, kisha maji ya Kauthar. Maji ya Kauthar hayo aliyokuwa Mtume sana peponi. Inna a'tainaka al-kauthar, au Kauthar iko hapa duniani, labda mimi sijui kuna Kauthar duniani, ndio hiyo. Thumma Kauthar, thumma Nilu Misra, kisha River Nile, mto Nili ulikuwa kwa Misri ule maji yake yana ubora.
Allahumma salli.
Thumma baqi al-anhuri, kisha anhari anhuri, kisha baki ya mito yote iliyobaki inafuatia mito. Ka Sihun, kama mto wa Sihun, wa Jaihun na Jaihun. Sihun iko wapi? Kuna alikuwa na jiografia hapa kichwani. Na Jaihun wa Dujla, Dujla iko Iraki. Wal Furat, na Furat iko haya maziwa mengine haya, maziwa haya Fahamu eh? Ziwa inaitwa Buhaira, kwa Kiarabu Buhaira inaitwa ziwa, kwa sababu katika muda fasara fa nini katika maulid bazaje fasara nini Buhaira basara, naam, ndio kuleta maneno yanapotea, lakini ukadondomea, yani ukadidimia ule mto nini ziwa la Sawa, mfahamu, kwa kuzaliwa Mtume sasa.
Buhairatu Sawa.
Wakajua kuna habari kubwa, mbona mto ziwa hili limezama, mbona moto huu hujapatapo kuzimika miaka elfu, mbona umezima, mbona ameporomoka matirizi kama juu ya nyumba hii mbele juu kule, yaliyopita inaitwa matirizi, yalianguka ndani ya Iraq, si mji Baghdad, makubwa, si matirizi ngapi yameanguka, 15 si 25 yaliporomoka makubwa ndani ya Iraq kwa ajili ya siku aliyozaliwa Mtume sana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tena kila mmoja akatafuta tafsiri, hapa kuna habari kubwa, hajaanguka bure bure, moto umezimika, kuna habari kubwa, hujazimika bure bure. Vitu vingi basi viliotokea wakati wa kuzaliwa kwake. Wadujul al-Furat waqad nadhama dhalika Taju Subki, Tajuddin Subki rahmatullah alayhi, yeye katunga mashairi beti mbili, asema afdalul miyahi ma'u qad naba min baini aswabi nabi almuttaba, maji yaliyo bora ni yale maji yaliyochumbuka baina vidole vya Mtume na sallam, mtume ambaye mwenye kufuatwa. Yalihi, yakifuatia maji hayo, mau zamzama, maji ya Zamzam, fal kauthar, kisha Kauthar, fanilu, kisha Misra, kisha mto Nil wa Misra, thumma baqi al-anhar, kisha baki ya mito mingine. Sawa eh? Nitakuhifadhi beti mbili utazihifadhi. Nyepesi, hazina tabu. Afdalul miyahi ma'u qad naba min baini ashabi nabii al-muttaba yalihi ma'u zamzama fal kauthar fanilu Misra thumma baqi al-anhar. Haya, ma'u samai, haya idafa ya maji. Mwenyezi Mungu akasema wanzalna minas samai ma'an tahura wa huwa al-murad wa hal al-muradu bisamai al-jirmu al-mahudi au sahabu. Je, hii samaa ni ile jirmu iliyokuwa inajulikana juu huko kwamba kuna mbingu huko juu, au sahabi au mawingu. Lana samaa lughatan ismu limala, kwa sababu kusema samaa ni jina la kitu kiko juu, inaitwa samaa. Wattafa, na ikainuka. Kaulani, anasema kuna kauli mbili. Wala mani min an yanzila min kulli min, wala kuna kizuizi kusema maji yametoka mbinguni hasa kwenye mbingu, kuna kizuizi shaba juu nasema eh? Wala ukisema ametoka kwenye mawingu pia kuna aya zinazungumza Mwenyezi Mungu anaweza peleka mawingu, malaika wanapeleka. Mwenyezi Mungu anasema nini? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhir baina as-samai wal ard la ayati liulil albab. Basi vitu vyote mawingu yanapelekwa huku, alafu akanyesha mvua sehemu atakainyesha, akanyeshesha, akanyesheleza Mwenyezi Mungu kwa kuamrisha malaika zake, kiwingu kikapita hapa, basi nyeshe chote mpaka tanda kiza mchana kutwa tone lisishuke. Kupita wingu mwingine ikashuka mvua ya kweli kweli, kisha kikahama kikaingia upande mwingine, hapa kutwa kuna wingu lakini mvua hakuna. Yote ni amri yake. Kwa hivyo inawezekana kutoka kwenye mawingu, inawezekana mvua imetoka juu mbinguni. Maneno ya Sheikh Bajuri hapa eh? Fayanzilu min jurmi mahud au awalan qat'an kibaran fayatalaqahu as-sahab fayanma wa yanzilu min uyun fihi ka uyuni al-ghirban. Inawezekana kwanza akatoka juu mbinguni, kisha akashuka kwenye mawingu, kisha tena haya ikafanya kama chungio vile, kashusha shusha bikadari kile alichotaka Mwenyezi Mungu kishuke. Sawa eh? Haya maneno yako mengi sana ndani ya hashia na yote yana faida. Wa maul bahari, na maji ya baharini, ai almalihu, maji ya chumvi. Haya maji yote haya mtu anafaa kujitaharishia kwa tahara eh? Kwa tahara tena kutawadha, kuoga, kuondosha najisi.
Sawa. Maul bahri ay almalihu, maji ya chumvi. Na hadithi ya Mtume, angalia ajabu kwelikweli. Bwana anasema ndani wa fil hadith, katika hadithi ya Mtume sana anasema ma min saati min layla au nahar, hakuna saa yoyote ndani ya usiku na ndani ya mchana. Sawa, hakuna saa yoyote ndani ya usiku na ndani ya mchana, illa wasamau tumtir, illa mbingu juu, mbingu inatoa teremsha mvua. Sawa, illa isipokuwa anna Allaha yasrifuhu haithu shaa, Mwenyezi Mungu anaipeleka pale atakapo. Kama kuna hapa mvua sasa hivi, mvua iko sehemu nyingine, kila saa, si usiku si mchana. Na hii ni rehema yake Mwenyezi Mungu. Kama unaweza kukuta mvua inateremka baharini tu. Nataka maji sisi kumvua yashuka baharini, unajuaje hikma ya Mwenyezi Mungu bwana? Baharini kuna viumbe kule, tena kuna viumbe bahari kubwa mara 2.5 kuliko nchi kavu. Kwa hivyo kuna viumbe vingi sana. Jana sijui nimeona katika video hivi anasema baharini viumbe vyote vilivyokuwa ardhini baharini vipo na vya ziada, pengine haviko baharini, ardhini huko nchi kavu hakuna. Nikaona maajabu kweli, haya mambo mengine tena. Ala kuli hali, baharini kuna mambo makubwa, baharini kuna habari kubwa kweli kweli. Haya, twendeni. Asi hiyo ni hali ya kuhusu mvua. Wa maul bahari, na maji ya bahari. Naam. Alafu kuna mambo humo ndani hasha. Kaingia sasa, je, juu mbinguni na ardhini wapi bora? Anasema qaddama almusannifu maa samai lisharafiha ala al-ardhi. Mwenyezi Mungu mtunzi huyu mwenye Ghaya rahmatullah alayhi Sheikh Ahmad huyu kaitanguliza maji ya juu kutoka mbinguni, kwa sababu juu mbinguni ndio ina sharafu, mbingu ina sharafu zaidi kuliko ardhi. Kama sahahahu an-Nawawi fi majmu'i, kama alivyofanya tashihi kusahihisha Imam Nawawi rahmatullah katika majmui yake. Wa huwa al-mu'tamad, na ndio kauli iliyokuwa imetegemewa, juu mbinguni ni bora kuliko ardhini. Kisha itabaki ile sehemu aliyokuwa kazi kwa Mtume za salam.
Allahumma salli ala
Mafahamu eh? Wa in kana dhahir kalam al-Qalyubi itimadu anna al-ardh afdal, japo kwamba dhahiri ya maneno ya Qalyubi kwamba kutegemea kwamba ardhi ni bora. Wal khilafu fi ghairi al-buqati allati ishtamalat alayhi sallallahu alayhi wasallam, khilafu yote lakini sio ile sehemu aliyozikwa Mtume sana, pale hapana khilafu, bali wote wamekubali ile ni sehemu bora kuliko sehemu yoyote, sehemu mbinguni sio ardhini, pale alipolazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liannaha afdalu min ghairiha ittifaqan, pale pale ni bora kuliko sehemu yote itifaki ya ulama. Hata min al-arsh, sikiliza maneno, hata katika arshi pale alipolala Mtume pale pale ni bora pale kuliko hata kwenye arshi. Wal jannati, na pepo. Fa in qila, maneno mengine tutachukua muda lakini kuna faida nzuri nzuri. Tayeb. Alafu akasema wa maul bahari, na maji ya baharini, ay almalihu, maji ya chumvi. Ndio nasema maji ya munyu. Maji ya munyu ndio chumvi. Haya. Alafu akasema na wa ma'un nahri, maji ya mto. Maji ya mto ay alhudu, haya maji ya mto haya matamu. Rehema zake Mwenyezi Mungu ajalia maji ya mto matamu. Ingekuwa tena maji ya baharini chumvi, maji ya mto ya chumvi, angepata tabu mwanadamu. Lakini kajalia maji ya mto matamu, maun adhbun, tuanza kanywa bwana, akata kiu.
Na sio kama kusema hulu matamu yana sukari, mukabili kwamba yale yana chumvi, haya yana chumvi, kwa hana chumvi kwa kama maji matamu, sio kama matamu kwamba yana sukari, ndio tulivyosema kitu kitamu kwa sababu kina sukari. Lakini anasema hapa Sheikh Bajuri, walau abdalahu bil adhbi lakana aula, law angebadilisha ile neno akasema badala kusema hulu akasema adhbu, maji matamu, maji matamu. Wanafasiri watu wa Kenya mawa adhbu, wanasema maji pepo maji pepo, basi ingekuwa bora kuliko kusema mau alhulu. Ndio kasema lianna aludhubata ta'amul ma'i, sababu udhuba ile ndio tamu ya maji. Haya, wa maul biri, na maji ya kisima ambayo yenye kuchimbuka kutoka katika ardhi, kwa sababu kile kisima kimechimbwa, na maji ya mto yanatoka kwenye asili yake chemchemi, kisha anapita kwenda zake mwisho anamalizikia baharini, maji ya mto. Ndio katika jiografia tunasomea madarasa, maji yanatoka kwenye chemchemi alafu yanakwenda zake moja kwa moja baharini. Kwa hivyo akasema maji kama akataja mto Nili na Furati, Nili uko Misri, Furati uko Iraki, wanahima na mfano mito kama hiyo. Wa aslu min aljannati, mito yote anasema asili yake ndio peponi. Aslu yani aslu nari, sio kama asluhuma hiyo mto Nili na mto Furati kama mto yote asili yake mbele kutoka peponi. Kama huwa fi al-mansus alayhi innahu nazala min aljannati nilu misra wa sihun naharu lhindi wa jaihun naharu balakh wa huma ghairu sihan wa jaihan. Kwa hivyo ala wa asluhu, tukarudi kwenye nini ya aslu hii, wa mau nahari, ndio maji ya mto, mito iko mingi. Haya, wanzalna minas samai ma'an biqadarin, kwa muda maalum na kiwango maalum. Fa idha kana inda khuruji Yajuja wa Majuj, wakitoka hawa Yajuja Majuj hawa, rufiat hadhihi al-anhar, hii mito yote itaondoshwa. Yajuja Majuj maana watakuwa wana njaa, kama itaondoshwa, kama wataka wanywe maji baharini, maji ya chumvi barabara itaondoshwa, Mwenyezi Mungu ataondoshe. Wadhalika maana kauli taala wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, na sisi katika kuyaondosha hayo maji sisi ni wenye uwezo hata kuondosha wakati wote maji. Mwenyezi Mungu, kul in asbaha ma'ukum ghuran faman yatikum bima'in ma'in Allahu rabbul alamin. Hatari kubwa, akija kuondosha maji watakufila mbali watu wote mara moja. Haya, maji ya mto. Wa maul biri, na maji ya kisima. Kisima anasema walbiru huwa thaqbu, ni tundu, almustadiru ya duara, annazilu fil ardi, inashuka kwenda ardhini, sawa kana matwiyan au la. Falmatwi huwa almabni wa ghairi almatwi ghairi mabni. Matwi lile ambalo limejengewa ikatiliwa makalbi, sawa eh? Ghairi matwi ndio hiyo isijengewa. Yuqalu lahu thamad bin muthallath. Haya, sherehe kataja faida, anasema faidatun, hii ni faida. Hikmatu kauni ma'il abari haran fi shitai wa baridan fi saifi, hikma ya kuwa maji ya visima yakawa yana hali ya umoto katika siku za kusi na yana hali ya ubaridi siku za kaskazi, siku ya jua kali.
Nini hikma yake? Anasema anna shamsa, hakika jua, taghrubu tahta al-ardhi, linakuchwa katika ardhi, watamkuthu ila tului alfajri, linangojea linakaa mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Fa bisababi tuli layali shitai ma istimrari shamsi fiha, kwa sababu ya kurefuka usiku wa shitai, siku za shitai, siku za baridi, usiku unakuwa mrefu, si ndio maana mchana unakuwa mfupi. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu tuli layali shitai, sababu ya kurefuka ile misiku ya siku za kaskazi, siku za winter, mastimrari shamsi fiha, pamoja na kuendelea jua kuwemo ndani ya ardhi, yakunu almau haran, maji yanakuwa ndio ya moto. Siku za kaskusi baridi, lakini maji yakitoka ardhini yanakuwa kwenye visima yanakuwa ya moto. Rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji yanakuwa moto kwa sababu jua linakuwa liko ardhini. Vipi liko ardhini? Mambo ndio yametajwa ulimwengu mwingine, mambo mengine hayo. Haya, wa bisababi kasri layali, na sababu ya kufupika misiku kama mifupi, siku za kaskazi hizo, mchana kwa mrefu, saifi yakunu baridan, ndio inakuwa maji ya baridi. Usiku kwa mchana tu, ulikuwa mfupi usiku, na maana jua linakaa muda mchache kwa sababu usiku mfupi, sawa eh? Kwa hivyo maji yanakuwa ya baridi. Lakini siku za kaskazi jua linakaa sana ardhini, kwa hivyo maji yanakuwa moto, na wako juu kwenye ardhi watu wana baridi, wakiataka maji ndani ya kisima na wapata maji ya moto. Ndio hikma yake. Tumefahamiana eh? Haya, alikuwa haja nifahamu, ataingia na hasha, tutatazama mwenyewe mpaka fahamu nzuri. Wa maul aini, na maji ya ito, maji ya jicho, yani maji ya chemchemi. Nasema maji ya jicho, ile chemchemi ukiona kama jicho inatoa machozi, ndio inaitwa maul aini, maji ya jicho, maji ya ito, yani maji ya chemchemi sisi tunasema eh? Wengine wanasema chimbe, watu wa Tanga wanaita chimbe, maji ya chimbe ndio maji ya maul aini, maji ya chemchemi eh? Sema chimbe. Haya yote maji ambayo yanafaa mtu kujitoharishia. Wa maul aini, maji ya chemchemi. Haya maji ya chemchemi vipi? Anasema almau annabu, yenye kuchimbuka, min alaini, kutoka katika hiyo chimbe. Wa hiya shaq, mpasuko, fil ardhi, katika ardhi, au fil jabali, au katika jabali, yambau minhu alma, yanachimbuka sehemu hiyo maji, ala sathiha, katika ile sakafu yake bana, min ghairi istidarat, pasina kupatikana kwamba kuna duara pale tundu nini nini, kaaini sabirat almaarufa fi alqirafa, sijui nini. Wa mau thalji, na maji ya theluji. Wa maul thalji, na maji ya theluji. Theluji inashuka juu tone, inashuka juu kidonge, sijui. Theluji inashuka kutoka juu kidonge, ikifika chini pa kinayayuka. Kinyume chake barad, barad inashuka juu tone, ikifika chini kidonge. Imenyesha mvua mawe, ndio hiyo barad. Tupo atakuja kuitaja. Kwa hiyo wa ma'u thalji, na maji ya theluji. Nasema wa huwa nazilu min samaa, shuka kutoka juu mbinguni. Mai hali ya kuwa maji maji. Thumma yajbadu, kisha inakuwa kidonge ala ardhi, ikifika chini ya kwa min shiddati albaradi, kutokana na shida baridi yake yenyewe inajigandisha yale maji, sababu yanatoka juu baridi, ikifika chini pap yanaganda kwa kidonge. Theluji inashuka huko Arabu, mapi Ulaya na sehemu zingine Arabu, si ndio? Wa minhu ma'u zalali wa huwa ala surati hayawan, yanashuka maji kwa sura ya hayawan, yakunu dakhiluhu, wa hayawan yanakuwa yuko, yanakuwa maji yanakuwa ndani yake, yanashuka kama mnyama hivi, sijui kwamba makubwa. Fa idha kharaja minhu sara ma'un, yule mnyama kama kitoka katika kile shekeli yake, maana ma'u zalali wa huwa ala surati hayawan, yakuna kama sura ya mnyama, yakunu dakhilu, anakuwa ndani yake. Fa idha kharaja minhu sara ma'a, ikitoka mle ndani unaona kama mnyama, ikitoka kumbe ni maji. Ni kama vile mtu unapoona anaposafiri ukipita barabarani, majangwani au barabarani kule kuna maji, kila ukienda huyaone ile maji barabarani, inaitwa mangati ile. Sasa ndio hii, si ndio kama ni mnyama, mbona kwa maji?
Yote mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Wa maul baradi bifati rai wa huwa nazilu min samaa, haya pia shuka mbinguni, jamida shuka alikuwa ni kidonge, kalmilhi, kama chumvi. Thumma yatamawala al-ardh, hiyo nini kinayuka, kisha inayuka, inakuja kidonge kisha kinayuka, kinatoka juu kidonge, kifika chini kisha kinayuka, na ile inatoka juu maji kifika chini inakuwa ngumu. Hii thalji. Waqala ba'dhum inna kulla min ath-thalji wal baradi yanzilu min as-samai min ma'i samai, yote yanatoka katika maji ya juu mbinguni, mai yanatoka hali kwa maji, illa anna thalja ya'rudu lahu al-jumud fi al-hawa, isipokuwa hii thalji inazukia kuwa jumudu, kuwa kidonge katika hewa huko, wayastamiru, inaendelea mbele kutoka chini. Wal baradi ya'rudu lahu al-jumud fi al-hawa wa yutama, hii baradi inatoka juu kata kuwa ni kidonge, kifika chini tena inaanza kuyayuka. Haya, wa ma'ul baradi. Kwa hivyo haya ndio maji ambayo mtu akizipata sampuli za maji yoyote akataka kuyatumia kujitaharishia nafaa. Kwa nimeshuka theluji ukasema theluji siwezi kuitumia, unaweza kutumia. Sawa eh? Na maul baradi na maji ya mto, maji ya chemchemu, maji ya kisima, yote yanafaa kutumia. Wajmau hadhihi sabata, na yanakusanya maji haya saba, kauluka, neno lako, ma nazala minas samai, yale ambayo yanashuka juu, au nabaa min al-ardhi, au yaliyochimbuka katika ardhi, ala ayi sifatin, kwa sifa yoyote, kana min asli al-khilqa, ambayo ilikuwa katika asili ya maumbile yake. Hayo ndio sampuli ya maji ambayo anafaa mtu kujitaharishia. Yale maji yote yanayoteremka kutoka juu au yamechimbuka katika ardhi, iwe katika sifa yake yoyote atakayokuwa, lakini asili yake ya maumbile maji haya yanakuwa ni yako hivi, basi anafaa kujitaharishia. Sawa eh? Hiyo ndio ibara fupi ya kujulisha kwamba maji sampuli yote yanayotoka juu na yanayotoka chini na maumbile yake ndio vile, basi afaa mtu kujitayarishia. Tayeb. Thumma almiyahu tanqasimu ala arba'ati aqsamin, kisha maji haya yanagawanyika juu ya vigawanyo vinne. Ahaduha, kigawanyo cha kwanza, tahirun fi nafsihi, yale maji katika nafsi yake yako tahara, sawa eh? Kisha mutahirun li ghairi, kisha yanaweza kutaharisha kitu kingine maji yale, sawa eh? Tena ghairu makruhin istimalu, si karaha kuyatumia maji kama hayo, sio karaha kuyatumia maji kama hayo. Wa huwa almau almutlaqu an qaidi lazim, ni maji mutlaq yaliepukana na kifungo cha lazima, maji yaliepukana na kifungo cha lazima. Naam. Yaani maji yalikuwa hajafungana kifungo cha lazima, kama kusema hadha maun, haya ni maji, hana kifungo. Ukisema mau qaidu lazim, kusema haya maji mau wardin, haya ni maji ya waridi. Ishakuwa tena kuna kifungo kimeingia ambacho kimelazimu kuwemo ndani ya sifa, kupatikana sifa ya maji yale, maji ya waridi. Naam. Fala yadhuru, basi haidhuru alqaidu almunfak, kifungo kile ambacho chenye kufunguliwa kama ilbiri, kama imetua kaid maji ya kisima, sawa, haidhuru hiyo, yawe atakapokuwa yawe matamu, yawe yana chumvi, kwa sababu asili yake ya maji fi kauni mutlaqan, kwa sababu kwake ni mutlaq, maji yale yako mutlaq, hayana kaidi.
Hii kaidia munfak ya kufunguka maji ya kisima, kisha kuyatoa nje, hayamo tena ndani ya kisima. Mtu hawezi kujua haya maji ya kisima ni maji tu, adaita anaona wala hana sifa yote, sawa eh? Wathani ya pili katika vigawanyo, thumma almiyahu tanqasimu ala arba'ati aqsam. Bora tukuondokea hapa. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.